Oh, Whitney, umewahi kurudi. Uliniambia utachelewa. Unaenda kukutana na Jerison. Vipi? Nini kimetokea? Mbona unaonekana hauna furaha? Tafadhali. Na pia leo sikupika kwa sababu nilijua nipo mwenyewe na Rodrigo aliniambia tayari ameshakula na sikuona umuhimu wa kupika. Lakini usijali, naweza nikamuita Rodrigo akaingia jikoni akakupikia. Unajua tokea nimempata Rodrigo, sijui ningewezaje maisha haya bila yeye. Amekuwa akinisaidia, ni kijana mnyenyekevu, anajituma sana na ni kijana ambaye ananifanya hadi nimekuwa na furaha ya kuweza kumwajiri kijana katika nyumba yangu aweze kuwa msaidizi. Rodrigo amekuwa kama ndugu kwangu sasa, na ona haitokuwa vibaya nikimwita akakuuliza kwamba unataka kula nini na kisha akakupikia. Esther, nashukuru mpenzi, lakini nimeshiba. Yaliyonipata huko ni kama nimeshiba tu. Huwezi amini, Jerison sio mwanaume mwaminifu. Nimemkuta na yule mwanadada ambaye nimekuwa nikikwambia kila wakati. Esther, uliwezaje wakati ulikuwa na Jerison? Nisamehe kwa kukuuliza masuala hayo, lakini Jerison ameonekana sio mwanaume mwaminifu. Anacheza na hisia zangu. Unajua, niseme tu ukweli, Jerison alikuwa ameanza kuniingia moyoni. Unajua, amekuwa akifanya vitu vingi vizuri dhidi yangu. Nimekuwa nikijizuia nisionyeshe hisia zangu, lakini kiukweli ni kwamba Jerison nilianza kumpenda. Nilipomkuta na yule mwanamke, nimejisikia vibaya. Nimeona kama moyo wangu umeumia. Nimeumia Esther. Uliwezaje? Mbona Jerison anacheza na hisia zangu? Kwa nini anifanyie? Huna haja ya kunieleza hayo yote, tayari nilishaona katika macho yako kwamba unampenda Jerison. Lakini nikwambie ukweli, Jerison ukimpenda, mpende kama wewe mwenyewe, kwa sababu siku ikitokea la kutokea, Jerison huwa anabadilika sana. Unajua kwa nini nilimwacha Jerison? Sitaki kukuficha, wewe ni rafiki yangu Whitney. Haimaanishi kwamba eti mimi kutoka kwa Jerison niache kukwambia aliyonipata kwa Jerison. Jerison hata mimi nilimpenda. Ni mwanaume ambaye akizungumza unaona kabisa yani niko katika dunia nyingine. Ni mwanaume ambaye anajua kumwomba mwanamke msamaha. Ni mwanaume ambaye ana ulimi mzuri wa kusema maneno mazuri, lakini matendo yake yashangaza, tena yashangaza kweli. Esther hawezi kunifanyia mimi hivyo. Nimeamua naondoka. Ni bora nikatafute sehemu nyingine ya kuweza kukaa. Najua nikikaa hapa atanisumbua na atakuwa anakuja hapa. Tayari nimeshakata tiketi ya ndege. Nimeamua narudi kule nilikotoka. Sio kwamba narudi kwa ule bwana wangu, hapana. Siwezi kurudi kwa Daniel Semkiwa. Nitaenda kutafuta sehemu nyingine ya kuishi na kuendeleza maisha yangu kama nilivyokuwa naendeleza. Najua kwamba Whitney naweza kupambana na kuendeleza kila kitu peke yangu. Siwezi maisha ya mateso. Siwezi namna hii. Nimechoka. Nataka kuondoka. Na nimekata ndege ya kesho asubuhi. Asubuhi sana. Nataka niondoke mapema, nifike kule mapema, nikajipange mapema. Maisha ya usaliti mimi siyawezi Esther. Mimi siwezi kuvumilia. Moyo wangu unateseka, moyo wangu unaumia, moyo wangu unakasirika. Whitney, mbona mapema sana? Ina maana Jerison amefikia hatua ya kukukasirisha kiasi kwamba hata sisi wengine tunaotamani kuendelea kukaa na wewe unatuona kwamba haiwezekani ama hatufai? Hapana bwana, kosa la mtu mmoja usituadhibu nalo sote. Unajua mimi kama rafiki yako nimefurahi kukuona hapa na ningependa uendelee kupumzika kwa sababu mateso uliyopitia kwa Daniel ni makubwa. Daniel amekuwa akikupiga vipigo vya muda mrefu katika uchumba, na nimefurahi wewe kuweza kufikia maamuzi uliofikia na kukaa naye mbali. Nilidhani kwamba usingeweza kukaa naye mbali, lakini umeweza. Kwa hiyo natamani kuendelea kukuona rafiki yangu, kiukweli, kutoka moyoni. Hata Michael pia alikuwa anakusubiri uweze kurudi, ana mazungumzo na wewe.
Jerison, my dear, usifikiri kwamba utaondoka katika maisha yangu yani hivyo tu. No, come on. Glory hawezi kukuacha. Unajua ninachopenda ni uongo wako. Napenda namna ambavyo unavyoongea na kunidanganya vizuri, kwa sababu najua mimi na wewe tunaendana. Lakini pia siku akija kugundua kwamba nilitumia njia ya kumwingiza mkenge katika yale madawa ya kulevya, hili nimwingize katika mitego yangu, sijui kama atanielewa. Lakini wacha bwana, nimeshajivika mabomu. Glory, niko tayari kulipuka. Titi, ndivyo inavyokuwa. Hii ni roho ya mwanamke ambaye anapenda. Nimeanguka penzini na wewe Jerison, na sijioni nikiondoka. Nilijua napita njia, lakini njia hii naona sasa imeota miba, hakuna mahali pa kwenda.
Bosi, habari ya kwako? Unajua nimekuwa nikikutafuta muda mrefu na sikukuona hapo ofisini. Kwa hiyo kuna yule mtu ambaye tulifanya kazi yake, amesema amependa sana huduma zetu na angependa tena kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo alikuwa ametuma email, alikuwa anataka uweze kuipitia hiyo email. Unajua kabisa sina access, kwa hiyo nilishindwa kuweza kupitia hiyo email na kuweza kujua ni nini ambacho alichokituma. Lakini pia alipiga simu hapo ofisini kuhakikisha kwamba email kama tumeipata. Nikamwambia haupo hapa ofisini, but you will be back na tuta make everything itakuwa sawa. Kama ni business, tuta make sure tumefanya biashara ambayo itakuwa ni biashara nzuri na itatu benefit us na yeye pia. Kwa hiyo bosi, nilikuwa naomba uende ukaangalia hiyo email ili kama ni kazi tuweze kuifanyia kwa haraka zaidi. Unajua mimi katika masuala ya kazi huwa silazi damu bana. Okay, Mr. Fred, ngoja nikapitie hiyo email kwa haraka kidogo, alafu nitakupa go ahead ya nini cha kufanya. Unajua siko vizuri, sijisikii vizuri. Kuna mambo katika kichwa changu mengi sana ambayo inabidi niende nikasolve. Kwa hiyo sitokuwepo hapa ofisini, utajaribu kulishughulikia, na iwapo kuna kitu chochote ambacho kitatokea Mr. Fred, utaniambia. Na pia nataka usubmit zile form kule kwenye mamlaka ya mapato ili tuweze kuclear kila kitu, tusiweze kuweka biashara yetu ikaanza kuwa na doubt nyingi, ama tukawa tunafanya biashara ambazo magumashi magumashi. You know, mi sipendi hizo mambo. Unajua before ilishawahi kutokea a problem, eh? Na sasa hivi sitaki kabisa hiyo problem ijirudie tena. Glory aliweza kusimamia na kulisolve hilo. Sawa boss, nitafanya kama unavyoagiza.
Kabla hujanipotezea muda wangu, naomba uniambie ni kitu gani ambacho umeniitia hapa, kwa sababu nilikuwa natakiwa nifanye kazi, ukasema mama, nina kitu cha kuongea. Yaani kila wakati we ni vikao, vikao visivyoisha, vikao vidogo vidogo. Badala sasa hivi ningekuwa natafuta chakula, una chochote hata ambacho unanisaidia? Nimekaa hapa nasikiliza vikao, vikao ambavyo hata sijui vitaisha saa ngapi na ni muda gani ambavyo vitachukua. Haya, niambie mfalme wa hii nyumba ambaye unalala mpaka jua linakaribia kufika utosini, bado umelala mwanangu. Unategemea mama yako, yani ndo nifanye kila kitu mpaka chakula nikuletee, mpaka chakula nakuletea. Unataka nikutengee na chakula? Ni kikao ambacho umekileta hapa ili mama yako nianze kufanya kazi, nikutengee na chakula nikuletee kitandani. Mwanangu, hebu niambie, kwa sababu mama yako unajua kabisa naweza nikafanya, naweza nikafanya. Nimekuwa mfanya kazi kwa muda mrefu mpaka na uzee huu bado ni mfanya kazi. Hata mwanangu mwenyewe hawezi kuliona hilo. Mama, kweli nina kitu cha kuzungumza. Mama yangu, mbona unakuwa na hasira kiasi hiko? Tafadhali mama, ukianza kuwa na hasira kiasi hicho unanitia uoga. Nilichokuwa nacho niogope kuweza kukisema. Mama, unajua wewe ndo nguzo yangu, unajua wewe ndo mtu pekee ambaye ninamtegemea. Mama, maisha yangu kwa sasa siyaelewi. Mama, nimepata mchumba, nilipata mchumba, lakini huyo mwanaume nilimwamini mama, nikaona kwamba huyu mwanaume sasa ndo atakuwa mwanaume wangu baada ya wale wengine kunikimbia na kunisaliti. Mama, kumbe nilikuwa najidanganya. Lakini wakati tukiwa katika mahusiano, imetokea mama, Imetokea sasa mimi ni mjamzito. Mama, nina mimba na huyo mwanaume haitaki hata. Mungu nipe uvumilivu, Mungu nipe uvumilivu jamani, nipe uvumilivu. Yaani wewe wakati wenzako walikuwa shuleni wanasoma, wanashika madaftari wanasoma ili waje wasaidie mama zao, wakasoma wakapata madaktari, wengine wakawa sijui ni manesi, wengine wakawa ni wanasheria na watu mbalimbali maarufu. Mimi nimezaa mtoto ameenda kubeba mimba isiyokuwa na baba, mimba isiyokuwa na baba. Huyo mtoto sijui tumwite nani, sijui tumwite jakali, sijui tumwite ni shida tupu, sijui tumwite ni nani huyo mtoto. Alafu unaniambia eti baba yake amemkata. Hebu niambie, huyo baba ambaye ana nguvu za kunyofoa keki akaweka huko na mimba alafu akakataa na mtoto. Hebu niambie ni nani huyo? Ni nani huyo? Na wewe ulioendaje kuweka miguu ukaenda kumpatia mtu ambaye unajua kabisa huyu atakataa mtoto? Nikuulize, nimekuwa nikikwambia kila wakati Grace, nimesimama kama mama yako, nikasimama nikakukanya, lakini hujawahi kunisikiliza hata mara moja. Tafadhali mama, usiseme hivyo mama, unakuwa unaniumiza mama. Unajua hapa nilipo, huyo mwanaume unamfahamu, unamfahamu vizuri mama. Wacha tu niseme ukweli, ukweli pekee ndo utakaoniweka huru mama. Mwanaume mwenyewe ni Daniel Semkiwa. Ndo maana napata mikosi, ndo maana napata mikosi. Ukaenda ukatembea na bwana wa rafiki yako. We ni mtoto wa namna gani? Lakini ni laana namna gani ambayo imekubeba? Daniel Semkiwa, ile ng'ombe takataka ambayo kutwa kucha umekuwa ukinieleza hapa inamnyanyasa mke wake, na wewe ukaenda huko ukaenda, yani wewe ndo umeona kwamba unaweza ukamrekebisha tabia, si ndio? Ukaona wewe na umwambie kabisa Daniel Semkiwa, nipatie na mtoto baba, nipatie na mtoto, nataka mtoto kwa sababu mimi naweza nikakutunza. Hivi wewe ni mtoto wa aina gani? Mimi nimezaa mtoto wa namna hii kweli? Naweza nikawa nimezaa mtoto mjinga namna hiyo? Daniel Semkiwa, yule mwanaume ambaye hata mwenyewe kujitizama hajijui kama ni jinsia gani, alafu ndo ukaenda ukabeba, ndo mume wako. Sikiliza nikwambie Grace, hapa nyumbani kwangu sijasema kama nataka mjukuu asiyekuwa na baba. Nataka mwanaume ambaye anaweza kubeba majukumu yake. Utaenda utaongea na huyo Daniel Semkiwa. Ninachotaka ni mahari. Mahari.